Na utukufu ni zako e Mungu wangu. Eh, eh. Oh, sifa na utukufu ni zako e Mungu wangu. Oh, sifa utukufu ni zako Mungu wangu. Eh, sifa zako Baba za vuma, sifa zako Baba za vuma, sifa zako Bwana utukufu ni zako e Mungu wangu. Eh, eh. Oh, sifa na utukufu ni zako e Mungu wangu. Oh, yeah, sifa na utukufu ni zako e Mungu wangu. Eh, eh. Oh, sifa utukufu ni zako Mungu wangu.
Atubwire ijambo, hanyuma tubandanye na porogaramu. Kaze.
Ihabwe icubahiro, haleluya. Twongeye kubaramutsa no kubaha kaze kuri uyu munsi, kandi tukaba tugiye gutangura. Abamaze gushika mufate ivyicaro byo nyene, abatarahabwa ivyicaro nabo baratumenyesha tubahe ivyicaro byabo. Hanyuma uyu munsi mwiza w'umunezero, dufise umwana wacu yagiye ku ishure. Ntivyari vyoroshe, murazi ko twaciye mu bihe bitoroshe, mu bihe bigoye duhitiyemwo. Hanyuma Imana ikaba yamuteye iteka. Hano mbona handitse barakeje umuntu yarangije urugendo rwiwe rw'amashure. Imana ihabwe icubahiro, kandi ngo turanezerewe cyane. Hari handi nabonye ngo 2023. Nuko twagomba tuhaguruke turirimba akaririmbo kamwe dusenge, kuko buri kintu cyose twebwe abakizwa dutangura no gusenga. Indirimbo ya 22, turahaguruka dutangure ibirori byacu, duhe Imana icubahiro. Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo za natakasa roho yangu, nitolee, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, kwa hakika sikujua wewe na upendo wako, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu usamehe dhambi nilizozifanya, siitike majaribu, nguvu yako inilinde.
Nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Yesu, Mwokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Nk'uko uyu munsi mwumvise ko ari umunsi mukuru w'abarangiza amashure, turifashisha igitabo c'Imigani igice c'icenda ku murongo w'10. Tusoma mu Kiswahili. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Amen. Dusenge. Uhoraho Mana yacu uri mu ijuru, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, Imana ukomeye, Imana wadushoboje Mwami gushika kuri iyi tarike. Iyi tarike yarapanzwe, ntitwari tuzi ko tuyishikako. Rero tutanguye kugushimira no kugukengurukira muri byose, kuba waratuzigamye kandi ukaba watuzigamye Mwami tugashika muri kino kibanza. Imbere ya byose turahamagaye Mwami Imana ububasha bwawe n'inkomezi zawe kugira ngo zituganze. Mwami Imana, utangure utubabarire, kuko Mwami Imana uri mu ijuru ahakoraniye abana b'Imana ngo nawe niho ubu vyagiye. Mwami, tubonye ko ari byiza dutangure n'iki gice ca mbere, Mwami Imana uri mu ijuru, kugira ngo uze uvyagirane natwe, ubabarire umwe umwe wese Mwami mu byo tuvuga n'ibyo dukora. Hanyuma turaguhaye kaze na karibu, uganze service y'uno munsi. Dusabiye abari mu mayira Mwami ubashikana amahoro. Porogaramu yose iza kurengana hano irengane mu bugombe bwawe, kandi uturinde, utuzigamire muri iyi nzu turimwo, uturinde ya migambi yose itakuvuyeko, kugira ngo Mwami Imana uri mu ijuru uyu munsi wacu w'umunezero Mwami tuwutangure neza kandi tuze kuwurangiza neza, ku bwa Yesu Kristo w'i Nazareti tubisabye, amen.
Twicare. Bwana Yesu asifiwe. Rero tugeze muri wa mwanya nk'uko mwabyumvise, turi ngaha gushigikira umuryango, familia ya Rose, umwana yacinze cyangwa yagize graduation. Rero hari itandukaniro rya service n'umunsi mukuru. Turi mu munsi mukuru, singomba ko mwicara menga mwafujije abantu cyangwa hari umuntu yoba yapfuye. Rero twaje kwishimira umuntu hagati yacu yagize yarose diplôme mu camake. Rero ndasaba muze kuba mufise umunezero, gutamba, muze gutamba, nimwicare gusa nk'abantu twaje kugandara nuko. Imana ishimwe. Rero mu camake reka sabe abashoboye cyangwa abantu baduhaye umwanya uyu cyangwa uyu munsi tubinzize mu cyubahiro cyabo, kandi abasabe duhaguruke twese, hanyuma tubasabe tena binjire mu mahoro. Duhaguruke.
Amashi.
Sifa na utukufu ni zako. Yeah, sifa na utukufu
Mugende buke buke, mugende buke buke n'umunsi wanyu. Mugende buke buke n'umunsi wanyu.
ni zako, e Mungu wangu. Oh, sifa utukufu ni zako.
N'umwanya wanyu, n'umwanya wanyu. Mugende buke buke, mugende buke buke. Umunezero, umunezero, umunezero. Umwanya wawe wo gutamba no kunezerwa. Twenga, twenga, n'umunsi wawe.
Muziki ya Kakitaa.
Okay, DJ, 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 DJ. Reka tubasabe bicare, abavyeyi baza kwicara hajya imbere, hanyuma wa graduate aza kwicara hagati. Familia twicara iyi fasi yo ngaha, n'abarimu baza kwicara ngaha.
Benjamin Kabaseke, umecomplicate. Dominic Khaemba, wanakuita producer.
Amen, amen, amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe tena.
Praise God.
Nk'uko twabibonye,
Just like how we saw it,
bamaze kwinjira.
they already entered.
Ni umunsi mukuru wo kwishima,
It's a day of celebration,
kandi turishimira ko umwe muri twebwe yaronse diplôme.
and we're happy that one of us got a diploma.
Nk'uko nabivuze atako barinjira, ni umunezero gusa.
Like I said before they came, it's happiness.
Ni umunsi w'indirimbo, wo gutamba, kwishima hamwe no kurya.
It's a day of song, of dancing, and eating.
So rero ku bw'ivyo ni umwanya tugomba duhe mutonya wo kwishima, tumvirize indirimbo gatonya hama ca tubandanya.
So we're going to give time to listen to songs and then we're going to continue.
Kandi n'ikindi, atabwo turabandanya, reka dusabe umuntu umwe ashobore gusengera nk'ibinyobwa kugira ati niwagomba kunywa uca utora hanyuma unywe.
Before we start, we're going to ask for one person to pray for the drinks so that if you want to drink, you can start drinking.
Reka dusabe mwarimu ngaha adusengere.
We're going to ask our teacher to pray for us.
Dusenge. Turagushima Mwami, turakengurutse mu uyu mwanya mwiza wongeye kudushikana ngaha Mwami, dukoraniye ngaha ku munsi mukuru w'umwana wacu. None aka kanya Mwami n'akanya keza, dusabye Mwami uhezagire ibinyobwa ndetse n'ibifungurwa byose ubihezagire tugiye Mwami kurya muri aka kanya. Byezu bitunganye Mwami, kuko ibyo byose turya byavuye mu isi yanduye. Aricyo gituma Mwami dufashe aka kanya ko kugusaba ubyezu bitunganye. Urakoze Mwami, bihezagire, hezagira abaza kubirya bigira akamaro mu mibiri yabo. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen, amen. Imana ishimwe.
Praise God.
Reka rero dusabe DJ aduhe indirimbo nziza zo gutamba no kuririmba.
So we're going to ask our DJ to put in a good song for dancing and singing.
Nababwiye kandi ngo masubiramwo, tugeze mu mwanya wo gutamba hamwe no kwishima.
So like I said before, we're at the moment where it's time to dance.
DJ duhe indirimbo nziza.
Wezambi wa muyongo ngaba chibingwani. Badini moyi ngaba batuta bikashi. Badini wokeri nyama kenyi mwa kututa bikashi. Mujibana banzambi bali mwakwela chibingwani. Haleluya. Hosanna, haleluya mambo. Washana tumbe. Chibe. Hey mama wa bena.
Twinjire, twinjire. DJ, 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 DJ. DJ, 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 tupunguze. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kubinjiye
For the people who came in,
turafise agatangazo gatoya tugomba kuvuga.
we have an announcement.
Uyu mwanya ni umwanya w'abapasiteri n'abarimu,
This place is for the pastors and the teachers.
hama ngaha ni umwanya wa familia,
This is for the family. These seats are for the family.
hanyuma ngaha na inshuti hamwe n'abandi.
And over here is friends and other.
Aho tugomba tubandanye na programa yacu, tugeze muri wa mwanya wo kurya.
We're going to continue with our program. It's time for us to eat.
Ndiko ndabona kila muntu wese bafashe mu nda, bisobanura tugomba kurya bumva inzara.
I see everybody's holding their stomach, which means they're hungry.
Rero kubw'ivyo tugomba dutangure na service yo kurya
So we're going to start with eating.
mu camake, kandi bamaze no kubisengera.
And they already prayed for it.
Turaza kugenda kurya uku bikurikirana.
We're going to go like this.
Turatangura n'umushitsi wacu cyangwa umuntu yaduhaye umwanya wo kuba ngaha,
We're going to start with the graduate,
ababo ngaha imbere, ababyeyi n'abandi bari kumwe.
her and her parents and the people that she's with.
Hama ca tugenda na familia ngaha,
Then we're going to start with the family.
hanyuma abapasiteri n'abarimu n'abakenyezi babo,
And then the pastors, the teachers, and their wives.
hanyuma ngaha ca dukurikira tena nibaheza.
And then the friends are going to continue after they finish.
Rero kubw'ivyo reka ndabahagurutse tena bashobore kugenda kwakira indya.
So we're going to ask you all to stand up so you all can go get
Hama DJ aduhe indirimbo nziza kaze.
Hapo.
We start with God things.
Niryo ryadushikanye ngaha. Hama izina ryanje nitwa Nkongoro Gaharure Toma.
My name is Nkongoro Gaharure Toma.
Igituma izina rya Toma ritamenyekana ryagiye mu nyuma kubera
The name Toma came after.
Iryo rya Gaharure rya dawe, izina ryawe rya dawe ry'umuryango,
Oh, the name Toma isn't a given name by my parents. Oh, Gaharure is the name given to me by my parents.
kuko benshi bazi Gaharure Nkongoro, rya Toma niryo bamenya.
A lot of people know Gaharure Nkongoro, but they don't know Toma.
Iyo rya Toma ryagiye mu nyuma ariko mbatijwe.
Toma came later.
Yumva tuhagaze ngaha, duhagaze ku munsi mukuru wa mukobwa wanje Madalena.
If we're standing here, we're standing here to celebrate my daughter, Madelaine.
Tuzatangwa byose bigaba Imana ya kandi yagize agisida imodoka yaramugonze,
Before I start, I want to say that she got into an accident a few years back.
ariko Imana yarakinze. Uyu n'umugore wanje,
This is my wife.
kuko sinoronka umwana ntafise umugore.
Because I wouldn't have the kid if I don't have a wife.
Ya nawe urumva umwana yabonetse kubera
She's here because of her mom.
hanyuma bo hama ndashimira Imana bashitse ngaha umunsi mukuru wanje cya mbere.
Nimuze gutora indya.
I thank God and everyone who came here today.
Hama nkaba nshimira leta
And I thank Nate.
uriya mubona hariya
That person y'all see over there,
niwe watwakiye tugishika ngaha
he's the person who welcomed us when we first got here.
gushika n'umunsi duheba.
Even to this day, he hasn't left us.
Mujyana nabo urabona bafasha kugira ngo bafate neza.
And they were together with her when they welcomed us.
Mujyana nawe ni data bukwe, urabona kumwe n'abakajana n'umugore
And that's my in-laws with their daughter-in-law.
hamwe none kuvuga byose urabona amasaha agiye.
I can't say all of it because time is running.
Ibisigaye baraza kwitonda bahabwe umwanya nyuma y'umugore wanje.
And everything else will happen after my wife speaks.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Nanje mpagaze ntangwe gushimira Imana yo yatwemeye gushika kuri iyi saha n'uno munsi. Imana ihabwe icubahiro.
I thank God for bringing us here into this time.
Ndashimira Imana kandi ko twateguye uyu munsi ukaba wakunze ko tuwushikako twese turi bazima.
And I thank God that we prepared this day and we all got here safely.
Naho Satani atagomba kuvyemera, ejo umwana yaciye afatwa n'irya ngwara yo gutemba hasi, tuba turategura ibintu.
Yesterday, even though the devil didn't want it, because yesterday one of the kids started having seizures.
Turaraba ku telefone ngo tugende mu bitaro na ambulance, tuhereza Imana, turasenga Imana irabikora, turabacunze.
And we thought about taking the child to the hospital, but we prayed God and he helped us.
Ariko ndashima Imana rero ko byagenze neza, yaraye neza.
And I thank God that it went well and he slept well.
Ndashima Imana kandi ko mwemeye kuza. Ndashima Imana kubw'umwana wanje yakoze umunsi mukuru kuri uno munsi.
I thank God that my child did a celebration for this day.
Imana yamufashije mu mashuri, Imana yarakoze.
God helped her in school.
Mu vyigwa ntibiba vyoroshe, ariko gushira imbere n'Imana
School wasn't easy, but she put God first.
n'abasenzi n'abakozi b'Imana babasengera.
And the pastors and the prayer warriors praying for her.
Imana rero ikaba yabikoze, ikaba yaramugiye imbere birakunda.
And God helped her, and it was possible.
Ndashima Imana kuri byose.
I thank God for everything.
Ndashima Imana kandi kuri mwebwe mwese twahaye ubutumire mukaza kubana natwe kuri uyu munsi.
I thank God for you all We sent out an invitation and y'all came.
Ndazi ko Imana yabagiriye neza, twese twaba twashitse ngaha amahoro, ata n'umwe yagize amagisida mu nzira. Imana ihabwe icubahiro, amen.
And God was here and everybody got here without having any issues.
Ndashimira Imana n'abana ba mubyara bacu bavuye muri Texas ingene bashitse amahoro nabo nyene.
And I thank God that my cousins' children came and they reached here safely.
Nibahaguruke babone.
They came from Texas. May they please stand so we can see them. Texas and Louisiana.
Yeah. Imana rero yarabafashije mu nzira, baza amahoro, bamaze iminsi ngaha turi kumwe.
God helped them in the trip and they got here safely. They've been here for a few days.
Ndashimiye n'abavyeyi babarekuye bakaza, bari bakatarose akanya, ariko abana bakabarekura bakaza. Imana ibahezagire.
And I thank the parents for letting them come. The parents did not have time, but they let their kids come.
Ndashima Imana rero muri byose ko Imana yatugiriye neza kudufata mu nda. Imana ibahezagire, amen.
I thank God for everything and for the people who came. God bless y'all.
Ndabavuga yose ngo yamare hano ngeze, amen.
Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia neno kutoka kwa mzazi.
We heard the speech coming from the parents.
Tutaendelea na kusikiliza maneno
We're going to continue listening to speeches
juu huyu mtoto alikuwa anapendwa
because this child was loved
na alikuwa nafasi katikati ya watu hivyo.
and she was with people.
Sasa kuna watu wengi wamekuja kusherehekea hii sikukuu.
There's a lot of people who came to celebrate this day.
Tutawapatia maneno ya kuwa watamwambia kama ni kumpatia mashauri na mengine.
We're going to give them time to say some stuff, whether it's advice or other things.
Kwa muda huu nataka nimpatie muda rafiki yake au rafiki wa familia yake,
I want to give this time to the friend of the family.
anaitwa Nate, afike mbele na aseme moja au mbili.
His name is Nate, to come and say a few things.
Hello, everybody. I'm Nate. I'm a family friend. We've known Madelaine since she was 5 years old, 6 years old. How old were you? 6. And we are so proud of her. She's a wonderful
Ni mtoto mzuri sana,
young woman
ni mwanamke mzuri
who has worked incredibly hard
mwenye alifanya kazi, alitumika sana
to get through high school, college, and to come to this day
juu afike mu high school na mu college,
and to have her whole life in front of her.
na iko na maisha mrefu mbele yake.
And I'm confident that if she continues to work with the tenacity
Na mimi naaminia ya kwamba akiendelea kutumika na group yenye kwa tumika nayo
and the bravery
na akiendelea kutumika na ujasiri,
that we've seen over the last 3 or 4 years,
ujasiri wenye tuliona mwa miaka 4 yenye napita,
that she will have a life filled with happiness, success,
atakuwa na maisha ya furaha na kufanyikiwa
and great joy.
na furaha ya mingi sana.
And so we should all celebrate today
Na sote tungesherekea
and give thanks for her accomplishment.
na tushukuru kwa kwenye anafika mu maisha yake.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia?
We've heard.
Acha tuendelee tupatie mwingine rafiki yake anaitwa Rebecca.
Let us give her friend, and her name is Rebecca.
Karibu.
Thank you.
Asante.
My name is Becca, and I also have known Madelaine since she was young.
Na mimi naitwa Rebecca na nilijua Madelaine bado akiwa mdogo sana.
And she is one of the bravest people I know.
Na ni mmoja wa watu wenye ujasiri wenye mimi najua.
She has an incredible sense of humor
Na iko na utu ndani yake.
and smile, beautiful smile,
Na iko na cheko nzuri sana.
an incredible sense of style.
Na iko na style ya mzuri.
She always tells me when what I'm wearing is not.
Ananiambia sasa mimi navala vistahili.
She always tells the truth.
Na anasemaka kweli.
She's very honest.
Na ni mkweli sana.
And she works so hard to get where she wants to go.
Na alitumika sana juu afike kwenye anapenda enda.
I used to think that I was teaching her, but now she teaches me.
Nilikuwa nafikiri aseme niko namfundisha, kumbe yeye ndio ananifundisha.
She was there when I got married.
Alikuwa pale sana niliolewa.
She told me I would never find a husband because I didn't eat meat.
Aliniambia sitapataka bwana juu sikulake nyama.
But then I started eating meat and I found a husband.
Kisha nikaanza kula nyama nikapata bwana.
So she was right.
Na alikuwa anasema kweli.
And I love you so much, and I'm so happy for this day and for all the bright days ahead.
Na mimi nampenda sana. Na furahia siku ya leo na siku ambazo zinakuja.
Follow, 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 follow you they go. This year, good news, giant plenty money. Go dey follow, follow, follow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mumesikia tena.
We've also heard.
Tutaendelea tena.
We're going to keep going.
Kizuri cha huyu mtoto pia
And the good thing about her,
amekomalia ndani ya kanisa
she grew up in the church.
na anatumika sana ndani ya ile kanisa, na anakuwa na wazazi pia wamemlea kupitia nani ile wokovu hivyo.
And she really works hard in that church. And she has parents in the church through salvation.
Sasa tutapatia pastor mmoja
And we're going to give one of the pastors, if they're ready,
kama ako tayari atasimama kisha aseme mawili au matatu.
they can stand up and say a thing or two.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama furaha ipo basi piga kigelegele kidogo.
If we're happy, let us clap.
Hebu shangilia tena kwa furaha.
Blessing, money, testimony. Go dey follow, follow.
Kama vile moderator alivyotuambia, amesema leo ni siku ya kufurahi.
Like how the MC have said. He said today is a day to rejoice.
Tusikae kama watu ambao tuko kwenye kilio, maana tumekuja kula, kunywa, kucheza na kufurahi.
Let us not say like we are at a funeral, because we came to eat, to drink, and to be happy.
Amen, amen.
Amen.
Ndio nasimama kwa niaba ya kanisa.
And I stand here on the behalf of the church.
Tunapoongelea kanisa kunakuwa wachungaji, kunakuwa viongozi tofauti na kunakuwa na waumini.
When I say the church, I mean the pastors and different kind of leaders. And then there are people who gather in the church.
Kama tunakusanyika siku ya leo ni kwa ajili ya binti wetu Madeleine ambaye amefanya kazi kubwa ndani ya maisha yake.
If we gather here today, it's because of our daughter Madeleine, who did a great job in her life.
Ni mtoto ambaye tulimpenda sana
We love her so much.
toka utoto wake, alikomalia ndani ya kanisa
Since she was young, she grew up in the church.
na amejaribu kujilinda na amejaribu kusikia mashauri ya kanisa.
And she tried protecting herself. And she listened to the advices of the church.
Ndio sababu leo amefika mahali ambapo amefika.
And that is where she is today.
Inamaanisha kwamba kanisa limefanya kazi kubwa ndani ya familia hii, na hatujamwachilia.
Meaning the church did a great job in her family. And we have not let go of her.
Tutaendelea kushikamana naye mpaka pale tutahakikisha tunampeleka hata kwa mume wake.
We're going to keep on holding on to her till we make sure that she reaches to her husband.
Amen, amen.
Amen.
Tunamtakia hizo baraka.
And we wish her those blessings.
Vile vile kama atahitaji kusoma,
If she keeps on going to school,
tutamwombea Mungu azidi kumpatia tena hekima ya mingi na akili nyingi na kuweza kufaulu zaidi.
we're going to ask that God gives her more knowledge and more wisdom and to be able to become successful.
Basi Mungu ambariki.
And may God bless her.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Umeshasikia maneno kutoka kwa wachungaji,
We've heard the words from the pastors.
na tena ni mwimbaji pia,
And she's also a singer.
na siwezi kupita au bila kuwapatia muda wa viongozi wa kwaya yake
And I cannot move forward without giving time to our choir leaders, without them saying anything.
bila kusema kitu chochote. Acha tupatie dirija wa kwaya kama ako hapa karibu, afike hapa na aseme moja au mbili.
Let us give the leader of the choir, if she's here, so she can say a thing or two.
Sasa kwa muda huyu nitapatia muda wa tuseme wa kila mtu,
And at this time, I'm going to give this time to anyone.
na kabla sijapatia kila mtu, acha nipatie kiongozi hapa au
And before I give it to anyone, I'm going to give it to the leader.
mjomba hapa, kama ana kitu cha kusema aseme.
Our uncle, if he has anything to say, he can say.
Testimony. Go dey follow, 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 follow you dey go.
Bwana Yesu asifiwe.
This year.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Basi hanyuma natwe turahagaze.
Na sie tunasimama.
Izina nitwa Pasiteri Acheri Kabura.
My name is, as he said,
Uyu ni mugenzi wanje.
this is my friend, my wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hanyuma ubwa mbere turashimye
First of all, I would like to give thanks
ku butumire twaronse,
for the invitation.
baragize neza.
You did well.
Hama ikigira kabiri, murazi ko twakoranijwe n'umunsi mukuru
And second, you know that we have a celebration
w'uno mwuzukuru wacu.
for our granddaughter.
Uyu ni umwuzukuru.
This is my granddaughter.
Ndazi abantu benshi ko mutangaye.
I know a lot of people are shocked.
Aha turakuze, ndibaza yuko ata muntu n'umwe tunganya imyaka ngaha.
Here we're grown. I don't think I have the same age with anyone here.
Uwo ni umutama n'umukwe.
This is my son-in-law.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hanyuma ubwa mbere reka dushimire abavyeyi
I would like to thank the parents,
bibarutse uwo mwigeme
the parents who gave birth to her,
hamwe n'abandi bana bagiye bakurikirana.
and the other children after her.
Turazi umwana ava kure,
We know that a child comes from far,
natwe twaje tuva kure,
and we also came from far.
twarezwe n'abavyeyi bacu.
We were raised by our parents.
Turazi urugendo ko rutabaye rworoshe,
We know that this is not an easy journey.
kuva mwibaruke
From giving birth,
hanyuma atangure gutangura
and then the child walking, and the child starting school,
amashure ya mbere, chekechea, hama primary school, hama secondary school,
primary school, and then high school,
no kubandanya.
and then moving forward.
Bakoze igikorwa kinini.
They did a great job.
Hanyuma reka nshimire urya mukobwa
And I would like to thank the girl.
yarihanganye.
She was humble.
Turazi yuko uko ahura n'ibintu byinshi,
We know that she went through a lot of things,
ibibazo yarahuye navyo, imbeho nyinshi, uruzuba, ariko yarihanganye,
a lot of troubles. I know it was cold, the sun, but she endured
ariko bifatikanije n'iki n'amashengesho.
with prayers as well.
Ico novuga ni iki?
What I would say is,
Icete yaronse
the certificate she gained,
mu mwanya umwe abona ko gifitiye akamaro we
she may see that it's valuable to her,
canke abavyeyi be canke umuryango we,
or the family or the parents.
ariko iyo umuntu ari kwiga amashuri
But when the person is actually studying,
aba ari amashure y'igihugu cose,
it's a school for the whole country,
kuko azogira akamaro abantu benshi,
because it's going to help a lot of people.
si umuryango we gusa wonyene, n'abantu bose abari hano n'abandi.
Not only her family, even other people, the people here and others.
Hanyuma novuga yigisha abandi,
I would like to say, may you teach others, advise others where you went through, so others can go through the same path, and then you move forward.
ahanura abandi aho yaciye n'abandi bazohace, hama no kubandanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Singomba gufata umwanya, labda huyu mama anaweza kuwa na neno la kusema.
I don't want to take time. Maybe my wife has something to say.
Imana ishimwe.
Praise God.
Mutama yavuze byinshi.
The Father said a lot.
Ni ugushima Imana ku byiza nk'ibi yadukoreye.
We thank God for the great things He's doing for us.
Narumvise ingene yagize accident,
I heard how she had an accident,
ariko Imana yashishikaye kubana nawe.
but God was with her.
Hanyuma araronse urupapuro,
And now she received a paper.
ariko abandanye kwegera Imana.
But may she keep on going to God.
Ndazi uwundi munsi tuzoba turi mu munsi mukuru tumwerekeza.
And then another time will come taking her home.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa tena tutaendelea na kusikiliza,
We're going to move forward with listening.
lakini kwa wakati huyu nataka nibadilishe vitu.
But at this time, I want to change things.
Sasa nataka kwanza nimkaribishe mwenye amepata ile karatasi
I want to welcome the person who received the certificate
aseme mawili matatu, na kama amekuwa na kitu ambacho amesomea
to say a thing or two. And if she has something that she measured in, she can say it.
atuambie juu tujue jinsi kama tunataka msaada mahali tunaweza nani kukimbilia.
So we know that if we need help, we know where to go.
So kwa heshima zako unaweza kuja mbele na upane speech yako.
You can come forward and say something.
Karibu.
Manshi.
Praise God.
I majored in
Mie
paralegal studies.
nilisomea sheria.
So basically is the person who helped lawyers.
Maana mtu mwenye anasaidia baloya.
And then I'm going back to be a lawyer.
Na nitarudi nisomee uloya.
And so I want to thank God for helping me.
Sasa namshukuru Mungu kwa kunisaidia.
And before I thank God, I also want to thank the people here
Na kabla ya kumshukuru Mungu naenda kuwashukuru watu
for coming to celebrate with me.
kwa kukuja na kusherehekea pamoja na mimi.
Like the people said,
Gesi watu wameshasema,
it was not my journey by myself.
haikukuwa safari yangu mwenyewe, ilikuwa safari yetu sote.
It was our journey. Like Grandpa said,
Gesi babu alisema,
I'm not going to help only my family,
sitasaidia tu familia yangu, bali nitasaidia na wengine watu pia.
but other people around me. And so, I thank God,
Sasa namshukuru Mungu
and I hope He gave me the knowledge and wisdom
na matumaini ya kwamba atanipatia hekima
to make an impact around the people around me.
ya kusaidia watu pembeni yangu.
And then hopefully other people will see me as an example.
Na Mungu akisaidia wataniona kama mfano,
And then I also want to grow in God's word so I can be an example spiritually as well.
na mimi nikuwe ndani ya kazi ya Mungu pia, na mimi nikuwe mfano muhali ya kiroho.
And I guess that's all I really have to say.
Na hayo yote ndio naweza nikasema.
Thank you.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimeshasikia. Amesomea nini?
Did we hear what she majored in?
Amesomea nini?
What did she major in?
Ya, sasa pale tuseme kama unapitia maprobleme,
That means if you're going through troubles,
ukuje hapa umuone huyu na atakusaidia, na pia atakuonyesha mahali pa kupitia juu upate msaada mzuri.
you can come and see her, and she will help you. And she will show you what to do for you to receive the help you need.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapita tena kwa wakati wa rafiki au wa ndugu,
And now we're going to ask the friends or members,
na pia tena magifti.
and it's time for the gifts.
Lakini kama una neno la kusema pia na gift, unaweza kuja kisha unasema limoja au mawili na kumpatia gift.
But if you have something to say, and you have a gift, you may come and say a thing or two and then give it to her.
Kiufupi ni muda wa gift, wa kumshukuru na kusema mashauri kama moja mbili tatu hivyo.
In summary, this is the time for gifts and giving thanks and giving her advices.
Karibu sana.
You got it?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Ndiyo, ninasimama kwa ajili ya kama kiongozi wa kwaya.
I stand here as the choir leader.
Ninashukuru Mungu sana kwa muda kama na huyu
I thank God for this time
kuona Madelaine amehitimu masomo yake.
to see Madelaine finishing her school.
Ni furaha kubwa ndani ya kwaya
It is joyful in the choir
kuona mtoto wetu ambaye ameanza kwaya wakati kwaya inaanza.
to see our child who started in the choir when the choir had just started.
So tunashukuru sana kuona muda kama na huyu anamaliza masomo yake, na kwaya yote tunashukuru sana kwa niaba ya kwaya yote.
And we thank God to see that she's finishing her school. And on the behalf of the whole choir, I thank God.
Uendelee,
You should keep going.
usisimamie hapo, sababu masomo ya ngali mbele yako ni mengi.
Do not stop here, because there is still more school in front of you.
Sasa uendelee kwa masomo yako na uonyeshe wengine mahali jinsi uliendelea, na wengine wako nyuma wakufuate, na uendelee kushauri na wengine wafanye kama ulivyofanya, na Mungu akubariki.
Keep going with your education. Keep advising the others and show them the path that you went through. And may God bless you.
Nagomba nsabe umutambukanyi wanje ashike hano dushimire.
I would like to ask my wife to come here.
Madame ashike hano, madame ashike hano dushimire umukobwa wacu.
For my wife to come so we can thank our daughter.
Ni ukuvuga ntatebeje,
I would like to say,
ngomba gushimira umukobwa wanje Madeleine
I want to thank my daughter Madeleine
ku gikorwa gikomeye ahejeje gushikiriza imbere y'ishengero ringana uko.
for the great work she brought to the church.
Twebwe abavyeyi ntitwize,
Us as the parents, we never went to school.
kandi byari bigoye kurira indege ata mashure dufise,
And it was hard going into an airplane without going to school.
no gushika muri iki gihugu ata mashure dufise byari bigoye.
And getting in this country without going to school, it was not easy.
Ariko Imana kuko ifise umugambi
But because God has a plan,
irabikora, ituzana muri iki gihugu twebwe abavyeyi,
He did everything and brought us in this country as parents.
ni kugira aba bana bacu batere baja imbere
And so our children can move forward
mu bumenyi no mu kumenya Imana no kumumenyesha bene iki gihugu Imana.
in knowledge and in knowing God.
Rero nagomba kumushimira cyane.
And I want to thank her so much.
Igihe ibi bikorwa byatangura,
When this church started,
abantu baradutwenze ngo none ibyo bintu mugiyemwo, aho ntimugiye kuboha abana,
people were laughing at us, saying, aren't you enchaining the children?
abana mugiye kubica ntibazoyiga.
You're killing the children, they're never going to school.
Ariko kuba uyu munsi ba bana batubwira ageze kuri uru rugero,
But today, the same children they were telling us about seeing her here.
ubwanje ndashimye Imana kuko iduteturuye.
I thank God.
Hanyuma nkashimira n'uyu mukobwa kuko yihagazeko.
And I thank God for this young lady because she was confident.
Murabona ahagaze ngaha wenyene, nta mu boyfriend, nta muki, ari wenyene.
You know, she's standing here by herself without a boyfriend.
Ni ukuvuga ko yumvise iragi ry'abavyeyi,
It's just her. Means she listened to the advices from here.
kuko duhanura abana batangure kwanza amashure, niko kazoza kabo,
Because what we advise our children to start with school, and everything will come up.
ibindi navyo bizoza mu nyuma. Rero nafashe umwanya muremure,
That's taken a long time.
ngomba abe akarorero ku bandi nk'uko bamaze kubimubwira,
And I want her to be an example in front of others.
kandi nk'uko ari umwana wacu niyashika mu bigero akicarana n'abakuru
And when she gets to the point where she sits with the elders,
ntazoyibagira batama naho tuzoba tugira ku nkoni,
she shouldn't forget her parents when we're going to,
kuko nibo ba ambasaderi bacu.
because they're the ones who are going to help us.
Hanyuma tuzoguma turi kumwe nawe, tuzomufasha mu byo azokenera mu by'ishure.
And we're going to be with her in everything she's going to need in school.
Reka mpe nawe nimba afise rimwe canke abiri.
Let me give my wife, if she has something to say.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nina sauti kubwa mnavyoniona hivi.
I have a very high-pitched voice.
Nataka niende na changa, nikienda Kirundi, nikienda Kiswahili basi mtavumilia hivyo hivyo.
I'm going to speak Kirundi and Swahili mixing both of them.
Nataka kushima Imana kuri Madalena.
I also want to thank God for Madeleine.
Ni mtoto mzuri sana.
She's a good kid.
Ni mtoto ambaye anamshauri anasikiliza.
You advise her and she will listen.
Ni mtoto ambaye anamwambia kitu ananisikiliza.
I tell her something and she listens to me.
Haangalii urefu wala unene, ila ananisikiliza jinsi alivyo.
She does not see how tall I am or her weight. She just listens to me.
Na ndio maana sasa kwa muda kama huu nasimama mbele yake na mbele ya kamati nzima kwa kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo Madalena amepanda.
And that is why now I stand in front of her and in front of everybody, giving thanks to God in the step that she has took.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God so much.
Ni mwimbaji, tunaimba pamoja, na nisipomuona nampigia simu, Madalena uko wapi?
She is a singer. We sing together. And when I don't see her in the choir, I ask her, where is she?
Na anaambia niko na homework nyingi.
She tells me I have a lot of homework.
Na akisema hivi nasema homework bila kuwa na Mungu hautaweza.
And she said, when she says she has a lot of homework, I say, without God, you won't be able to become successful.
Bila kuwa na Mungu hautafaulu. Hatimaye ananisikiliza na tena nakuja.
And then she listens to me, then she comes to church.
Na sina marefu zaidi ya hayo.
I don't have more to say.
Asante sana, Mungu asifiwe.
Thank you so much, and God be blessed.
Kwa wakati kama huu mimi nataka nimpatie zawadi yangu.
At this time, I want to give her her gift.
Sitasubiri wengine.
I won't wait for others.
Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Ndio, na mimi nasimama hapa kwa leo.
I also stand here today.
Nataka niongee mawili ama matatu.
I want to say a thing or two.
Kutokana na binti yetu hapa.
about our daughter.
Kitu kimoja nataka niongelee kwanza.
And the first thing I want to say,
Nakumbuka kuna kipindi kimoja
I remember there was a time
tulikuwa na mkutano wa kwenda kwenye state mbalimbali huko
when we had a conference going in another state in the work of God.
kwenye kazi ya Mungu. Na hicho kipindi tulikuwa tukiandaa kwenda huko.
And we were preparing ourselves to go there.
Tulikuwa kwenye maandalio ya kwenda kwenye mkutano.
We were in preparations of going to the conference.
Alafu hicho kipindi akapatwa na ajali.
And then she got into an accident.
Alipopatwa na ajali tulihuzunika sana.
When she got into the accident, we were all sad.
Tulihuzunika sana kwa kuwa yeye alikuwa mwimbaji na alikuwa amejiandaa kwenda pamoja nasi.
We were very sad because she was a singer and she was really ready to come with us.
Ila Mungu alimjalia na akapona na kaenda.
But God helped her and she was healed and she came with us.
Alafu cha maana zaidi,
But what's more important is that during that time,
hicho kipindi yeye alikuwa kwa mambo ya Mungu zaidi.
she was into God's stuff more.
Alitoa neno kwenye maombi,
She gave a prayer request.
akasema kwamba nimeona tumeshika safari na tukaona Mungu akatuongoza tukafika kwenye mkutano.
She said in prayers, she said we were in the journey and God helped us and we reached there.
Ila wengine walikuwa wameonyeshwa kwamba hii njia yenyewe tutapitia itakuwa na matatizo fulani.
But others were shown by God that if they take this path, they're going to have trouble.
Nakumbuka hicho kipindi alisema niliona njia ni yani iko wazi, tunaenda vizuri.
I remember she said, I see this path and we need to take this.
Na safari tulienda vizuri na tukarudi kwa usalama.
And we took that path and we took the journey and we came back safely.
Na nilifurahi sana kwa dada huyu.
And I was very happy for this sister.
Na kingine nataka mshukuru sana na nishukuru Mungu, ni mtu mwenye huwa anatuambia mambo na mambo hayo yanafanyika,
And I also want to thank her and God. And that she tells us things and those things come to pass.
na sio kwa yeye, ni Mungu anayemjalia.
And it's not by her, it's by God who helps.
Na namsihi aendelee na kazi ya Mungu
And I would ask her to keep moving forward in the work of God so she can finish well.
ili apate kumaliza vizuri. Na kingine nataka nishukuru kwake
And I also want to thank her,
huyu dada binti yetu
our daughter here.
ni mtu wa bidii zaidi katika shule.
She's a person who works hard. She's very courageous.
Ni mtu wa bidii katika shule.
She works hard in school.
Yeye alianza akiishi katika nyumba ya baba yake, alafu baadaye akatoka kaenda kutafuta nyumba yake.
She started living in her parents' house. And then after she moved out looking for her own apartment.
Na hicho kipindi nikasema hapa atapatwa na shida katika shule.
And I said that she was going to be in trouble during those days.
Ila niliona ameweka nguvu zaidi,
But I witnessed that she put in more power.
akaendelea na shule yake
And she moved on forward with her education.
na hadi akamaliza.
And now she's finished.
Sio wengi wanaweza kufanya kazi hiyo.
Not many can do such thing.
Yeye alifanya, alipigana kabisa
She really fought.
na akamaliza vizuri.
And she finished well.
Na kutokana na waombaji waliomsaidia kwa kuomba, nao Mungu awabariki.
And with the prayer warriors who helped her with praying, and may God bless them as well.
Kwa wale wanaobaki nyuma, msichoke kuwaombea na wenyewe, ili na wenyewe wapate kumaliza vizuri.
For those who are still behind, do not get tired of praying for them as well, so they can also finish well.
Na Mungu ambariki binti huyu na aendelee kuwa pamoja naye katika maisha yake ya mbele.
And may God bless our daughter, and may He keep being with her in her life.
Mungu atubariki sisi wote.
May God bless us.
Amen.
Amen.
Tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Na mimi siwezi kutoka hapa bila kusema neno.
I also cannot leave without saying a word.
Mwezi unaisha au wiki zinaisha,
Last month or a couple of weeks ago,
tulifanya sherehe ya vijana
we had a youth party
tukifanyia mtoto wetu Madelena,
for our daughter here, Madelaine.
ila hiyo siku sikupata na kitu cha kusema.
But on that day, I had nothing to say.
Moyo ulikuwa unaniambia endi seme na wewe kitu.
My heart was pushing me to say something.
Sasa nitasema nini?
But I asked myself, what am I going to say?
Kasema acha nisubiri siku kubwa.
I said, let me wait for the party.
Sasa hii siku kubwa imefika na mimi nataka niseme kitu.
And the party is here. I also want to say something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama wengine wamesema, huyu msichana
Like how others said, this young lady, to me, she's my daughter.
kwangu huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wa binamu.
She's a child. She's my cousin's daughter.
Binamu na ni kama Ni kama mtoto wangu.
A cousin means she's my daughter.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampenda sana, tunampenda sana.
We love her so much. We love her very much.
Tunamwombea kwa Mungu,
And we pray to God for her.
Mungu aendelee kumpa nguvu,
For God to keep on strengthening her.
na hii hatua amefanya
And this step she took,
kikweli sio hatua nyepesi.
it's not an easy one.
Ni hatua ngumu sana, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu amemsaidia.
It is a hard step. But with the strength of God, God helped her.
Mungu amesikia mahitaji yake na Mungu akatii.
God listened to her prayers and God obeyed.
Sasa Masauri nataka tu nimwambie
And the advice I would like to give to her
kwa kazi yote
is that in all the works,
asiache Mungu nyuma, aendelee mbele, aendelee mbele kwa kazi ya Mungu, kwa sababu kuna mengi ataona mbele, na kwa hiyo kazi anaenda kufanya
she should never leave God behind. She should move forward. She should move forward in the work of God, because she's going to see a lot of things for. And therefore, the work she's going to do is not an easy one either.
sio kazi rahisi. Wengi wanaipata hemo matatizo, wengi wanafukuzwa kwa hiyo kazi, lakini
Many find trouble in the work, and many are fired. But
naweza tu kumshauri
I would advise her
popote anapoenda kazini, amuite Mungu.
that wherever she goes, and at work, she should call upon God, and God will help her and everything.
Mungu atamsaidia kwa kila kitu. Namwombea kwa Mungu
I'll pray for her to God,
aendelee kuwa pamoja naye.
for Him to keep on being with her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sina zawadi, lakini zawadi yangu ni hayo maneno.
I don't have a gift, but my gift are those words.
Mungu aendelee kumtia nguvu, na sisi tuko pamoja naye kwa maombi.
And may God keep on strengthening her. And we are with her in prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ebo, ninarudi tena kama nilivyotangulia kusema kwa niaba ya kanisa,
I came back, like I said on the behalf of the church.
na sitakuwa tena na maneno mengi ya kusema, maana tayari baraka tumekwisha kuzimpatia na yale tumemtakia tayari tumekwisha kumwambia.
I won't have much to say because we've already blessed her. And we've already said everything we wish for her.
Na ikiwa ninarudi ni kwa ajili ya kanisa linasema,
And me coming back is because the church said,
kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, amepanda milima, ameshuka mabonde,
in all the works she does, or the great work she did, she climbed mountains and went through the valley.
kulikuwepo na mchoko, lakini pamoja na ule mchoko kanisa limeona limpatie hata maji ya baridi
There was tiredness. But with all of that, the church thought of giving her water so she can drink water and she can gain strength.
ili anywe maji na ajisikie tena kupata nguvu. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa ninaleta envelope hii.
On the behalf of the church, I bring the envelope.
Amen, amen.
Amen.
Vile vile kwa ngambo yangu binafsi na mke wangu, huyu ni mtoto wetu, familia yake ni familia yangu.
On my behalf and my wife, this is our daughter. The family is my family.
Tumefika hapa, wamekuwa karibu na sisi na mpaka leo hawajatuacha.
When we got here, they were with us until this day, they're still with us.
Na katika huo ushirikiano tuliona na sisi hatuwezi kukosa hata angalau kitu kidogo ambacho tunaweza kumpatia kwa sherehe yake.
And in that friendship, we also thought maybe we should also give her something on her celebration.
Kwa niaba yangu na mke wangu, envelope hii.
On behalf of me and my family.
Tutaendelea, tutaendelea.
We're going to keep on going.
Hello, God bless.
Jambo,
Okay, I'm not good with Kirundi or Swahili, so I'm just going to speak in English.
mimi sijui kusema Kirundi wala Kiswahili, ndio maana nasema
For the past 4 years, me and you went through it,
miaka 4 inapita, mimi na wewe tulipitia mambo mengi.
struggling with school, work, personal stuff.
Tulipitia mambo ya shule, kazi, mambo ya kibinafsi.
I feel like I'm gonna cry. We have came a long way, a very long way.
Tunatoka mbali sana, tunatoka mbali.
I am just so blessed to have you in my life.
Na mimi nafurahi sana kukuwa na wewe maishani mwangu.
And I know you're blessed to have me in your life.
Na mimi najua na wewe uko na baraka sana juu niko ndani ya maisha yako.
I don't remember how we met,
Sana, umeongea sana. Sikumbuki gesi tulikutana naka.
Amen. Asante.
Nakupongeza sana tena sana.
Asante sana.
Mungu akubariki. Tulikutanaka
but that's all I gotta say.
lakini hayo yote ndio ninaweza nikasema.
You already know.
Unajua, Mungu anajua.
God knows. May He bless you, continue to bless you, and He's gonna bless you.
Mungu akubariki na azidi kukubariki na atazidi kukubariki.
Amen. That's all I gotta say.
Amen.
Oh, we're running late,
Tulichelewa.
so I forgot your gift at home.
Zawadi yako iko nyumbani.
You're gonna get it late.
Utapata zawadi yako ukifika nyumbani.
After I leave Louisiana. I mean, Virginia.
Nikitoka hapa Virginia,
So come get it in Louisiana.
pia kamata zawadi yako mo Louisiana.
All right, that's it.
Ndio hivyo.
Hallelujah, amen.
Amen.
Hallelujah,
Amen.
Amen.
hallelujah, amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
All right, so I am here to give a thanks to my sister.
Na mimi niko hapa kumshukuru dada yangu.
I know she had went through a lot,
Najua alipitia mambo mengi
especially school, and I'm very happy and proud for her.
na mnamfurahia sana.
And it's a lot, especially when you're doing a different pathway.
Ni mambo mengi sana sana kama uko unafanya mambo mengi tofauti.
And I'm grateful for the strength she has to study
Na mimi nafurahia sana nguvu zenye alikuwa nazo ndani ya shule.
and the strength she has to moving on with that support sometimes.
Na nguvu zenye alikuwa nazo bila kupata msaada yoyote ule.
I may not understand the stuff she does, but
Ndaweza kuwa sielewi mambo yenye anafanya, lakini
I know the Lord has her and guide her.
najua kwamba Mungu yuko pamoja naye.
And I'm grateful for that.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutaendelea.
We're going to move forward.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Praise God.
Na mimi nashukuru kwa kuwa naona sherehe hapa, naona marafiki wa mingi, siku nyingi siwaoni.
I think I'm also grateful. I see a lot of my friends. It's been a long time since I've seen you guys.
Nashukuru mwenye ametuleta hapa, asante sana.
And I thank the person who's the reason why we're here. I thank you very much.
Na nasimama hapa kushukuru huyu dada.
I stand here to thank her.
Kweli nimemwona ni mtoto mdogo hivi,
Truly, I knew her since she was young.
alikuwa na sijue gisi ninaweza nikasema, hakukuwa anajikamata sawa wetu wengine, wabinti wengine.
I don't know how to say it. She wasn't behaving like how other young ladies behave.
Mtoto mzuri, nashukuru kwake.
She was a good kid.
Mungu akubariki na aendelee kukulinda mbele yako.
I thank God for her. May God bless her. May He keep on protecting you.
Amena.
Amen.
Amena, amena. Acha kwanza mimi kwanza niongee
Let me say something real quick.
kwa sina mengi ya kusema,
I don't have much to say,
lakini acha niongee kwa niaba ya kanisa pia.
but let me also speak on the behalf of the church.
Mimi niko mkubwa wa vijana hapa,
I am the youth leader here,
na huyu ni mmoja wa wale wa vijana,
and she's one of the youth.
na mara nyingi tunaongea sana,
Most of the times we speak,
na pia naweza kusema katikati ya hao wa youth wa kanisa,
and I would say among the youth of the church, we talk a lot together.
huyu tunaongea sana zaidi. Juu kama vile umesikia ni lawyer,
Like how you heard she's a lawyer.
mara nyingi mashauri mazuri,
Most of the times she has great advices.
na tunaongea sana sana sana.
And we talk a lot.
Sasa kwa binafsi nataka nimshukuru kwa kuwa amevumilia, amepitia mambo mingi, amelia na akaendelea pia tena.
And personally, I want to thank her because she endured. She went through a lot of things. She cried. She kept on moving forward.
Na sijui niseme nini, ila tu kama wengine wamesema, tuko nyuma yake na kumsaidia.
I don't know what to say, but like how others said, we are behind her and we are helping
Sio kipesa, hata na kipesa pia, lakini kwa maombi tuko nyuma yake, na pia tutajaribu sana kumsogelea na kumuongelesha kuhusu vingine tofauti hivyo.
Enough, even financially, but mostly in prayers. We are behind you. And we will try our best in approaching her and speaking to her about different things.
Amen.
Amen.
Kwa gift anajua yeye, tunajuana, nitampatia tu.
And about gifting, she knows, we know each other. I'll give her her gift.
Amena.
Amen.
Kuna mwingine hapa mzee ana kitu cha kuongea.
There is another elder who has something to say.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nashukuru kuwa hapa tena siku ya leo,
I also thank to be here today
maana sikutarajia kuonekana mahali hapa.
because I did not think I would be here.
Hata nilikuwa nimemwambia binti yangu ya kwamba sitakuwa,
Even I was telling my daughter that I won't make it.
lakini lazima nitamtumia zawadi yangu,
But I told her I would send her my gift
sababu nilishikiliwa na kazi,
because I was working,
lakini Mungu akatusaidia tukatumika half day.
but God helped us and we worked out.
Kwa hiyo Mungu alipenda nionekane mahali hapa,
Meaning God wanted me to be here
maana nilikuwa na misi nishiriki sherehe ya binti yangu.
because I wanted to be here.
Ni binti ambayo nimempenda sana
She's a young lady whom I love so much, and she has confidence.
na na ujasiri wa ajabu sana. Naanza kwanza kushukuru wazazi ambao wamemchunga
First, I would like to thank the parents who are raising her
hadi amefikia hatua ambayo amefikia siku ya leo, ingalau angali anaendelea.
till she reaches the point that she's at, though she's still moving forward.
Ninashukuru tena wachungaji ambao wamemchunga
I thank the pastors who watch over
kumwelekeza katika njia ya wokovu, nikiwa mmoja katikati yao.
in guiding her in salvation, and me being amongst those pastors.
Na nashukuru tena Mungu ambaye ameendelea kumwezesha
I also thank God for strengthening her
na kumfikisha kwenye hatua hii.
and for making her get here.
Na nimeendelea pia kumshukuru yeye binafsi, maana ninajua amezipitia changamoto mingi,
And I thank her personally because I know she went through a lot of trials.
sababu kufikia kupata cheti ambacho amepata ni lazima hapo katikati changamoto zimekuwa mingi.
Because for her to receive the certificate she received, there have to be a lot of trouble.
Ila wanasema ya kwamba hawezi ukavuna kama haukulima, na lazima ukilima utatoa jasho.
But they say that you cannot get something you do not plant. Meaning when you're planting, you're going to sweat.
Leo sasa anakuwa na kicheko midomoni.
And now she's smiling.
Na ninataka kushauri wale ambao wangali wanaendelea kwenye masomo,
And I would also like to advise those who are still in school.
nikiwaambia ya kwamba
I tell you this.
kile ambacho utakuwa kesho unakiandaa leo.
Whatever you're going to become tomorrow, you prepare it today.
Kama una vision hauiandai kesho, unaanza leo.
If you have a vision, you do not prepare it tomorrow. You start with today.
Kwa hiyo nashukuru binti yangu sana,
Therefore, I thank my daughter,
maana kile ambacho anachokiandaa ndicho hicho atakachokuwa kesho.
because whatever she's preparing is exactly what she's going to become tomorrow.
Naendelea kumwombea Mungu amuwezeshe,
I'll keep on praying so God can strengthen to keep her going.
aendelee kumtia nguvu, naendelee kumwongezea tena akili zaidi na zaidi, maana kosi ambayo iko anasoma si ya mzaa.
May He give her more knowledge, because what she's measuring in is not easy.
Lazima ukuwe na hapa ambako panatumika vizuri ili uweze kufaulu ndani ya kosi hizo.
You need a great mind so you can become successful.
Lazima uwe na Mungu ambaye anatembea pamoja na wewe ili aweze kukuwezesha.
You need a God who walks with you so He can strengthen you.
Kwa hiyo mimi na mke wangu tuliandaa zawadi hii, ninaomba ipokee na Mungu ambariki.
Therefore, I and my wife also prepared this gift. I would ask that you receive it, and may God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafikia muda wa kucheza sasa.
And now it's time to dance.
Ah? Unasema? So, Bwana Yesu asifiwe. Maybe hamukusikia vizuri. Nimesema tunafika muda wa kucheza.
I said, this is time to dance.
Pale pale tutakuwa tunapatia nani gift.
That same time we're going to be giving gifts.
Sasa ni vile nilikuwa na maanisha.
That's what I meant.
Sasa kama unakuwa na gift uitoshe na ukuje hapa mbele.
If you have a gift, bring it and come forward.
DJ, DJ.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tulikuwa tumebakiza zawadi tu ya kumpatia mchukuu wetu, sasa apokee kwa
Na kingine, kama unakuwa na neno la kusema unione, kisha nitakupatia muda pia. Asante. If you have anything to say, come look at me and I'll talk to me, then I'll give you a time. Agnes, Agnes, muda wako wa kucheza. Tuendelee, tuendelee. Mbona hamna furaha? DJ, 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 DJ. DJ, DJ.
Alright, DJ. Bwana Yesu asifiwe. Basi ichambeka tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni.
First, I thank our Heavenly Father.
Pia tunawashukuru nyewe wote ambao wamefika mahali hapa.
And I thank everyone for coming here.
Na pia nichukue nafasi hii kushukuru wazazi wa binti huyu
And I want to take this time to thank her parents,
ambao kwangu ni shemeji yangu, baba yake na huyu hapa,
who are my cousins. Her father is my cousin. Brother-in-law. Her father is my brother-in-law.
Okay. Hama tunamushimiye kandi uyu mwigeme
We also thank the daughter,
ku gikorwa gikomeye cyane yakoze.
the great work she did.
Imana iguhezagire kandi ikongere umugisha.
May God bless you. May He bless you.
Nawe ubandanye kuba umwana mwiza.
Keep being a good kid.
Murakoze cyane.
Thank you.
Nimeona ni wa vijana arudie aikale na pia tumpatie pasteri wetu pale amalizie na.
And I would also like to ask her to sit down.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ningesema neno kwa wenyewe wanabakia nyuma.
I want to say something to those who are still in school.
Mnaona gisi inapendeza.
You see how beautiful things are.
Inapendeza haipendezi?
Isn't it beautiful?
Furaha ipo haipo?
People.
Kama ufurahi na mambo kama haya, basi tukuombee kabisa.
If you're not happy with things like this, then you need prayer.
Tunashukuru kwa wote ambao wamekuja.
We thank everybody for coming. People came from Australia.
Kutoka wapi? Wapi kule? Waliotoka Texas, Louisiana na Fredericksburg, Charlottesville, hapa Virginia, Newport News na vijiji vingine tofauti.
Some people came from Louisiana and Texas and different places. From Charlottesville, here in Virginia, Newport News, and every city.
Kwa hiyo tunawapongeza nyewe wote na tunawashukuru nyewe wote.
I thank everybody.
Bado mambo yataendelea, lakini acha tufunge kwa maombi kama vile tumeanza kwa maombi.
Yes, we're going to stay here, but we're going to close with prayers like how we started.
Tunakushukuru tena Mungu wa mbinguni kwa mambo yote gisi umetuwezesha, mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda. Tunakushukuru kwa maneno mengi ambayo yametamkwa kwa ajili ya mtoto huyu ya baraka. Mungu wetu, acha baraka hizi zote ambazo wazazi wameweza kumtakia zimfikie. Tunamwombea ulinzi na ukingo. Mungu wetu, tunashukuru kwa yote na wote walioshughulika. Mungu wetu mtakatifu, waliotoa hata gifti, uwabariki. Mfalme, tunakuonyesha tukienda kukomesha sherehe yetu kwa saa hii, bali tunakuonyesha watu ambao wamekusanyika wakienda kuondoka, utangulie mbele wafike salama. Mungu, tunaombea hata watoto wengine ambao wangali na safari ya masomo ili waweze kufika kiwango cha dada huyu. Mungu, tunawaombea kwenye masomo, wape hekima. Wale ambao wanakwama uwafungue, fungua hekima yao, fungua akili yao waweze kufaulu. Tutarudi tukushukuru. Asante. Sherehe hii sio sherehe ya kushukuru tu kwa wazazi, bali na kushukuru na wewe Mungu. Tunatoa machache, mengi yatoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.